Kiumbe tohara, akakataa kutuachia maulizo, akajibu innamal a'malu bil khawatimi wa inda al-Bukhari innamal a'malu bi khawatimiha. Hadithi ipo kwa Muslim na Bukhari. Sina haja ya kusema wengine, ni wengi mno, lakini ina tofauti kwa wale wanafunzi mnapenda kukagua. Kuna tofauti ya haya nimesema, mtayapata na mtapata mengine pengine zaidi ya haya. Mwisho mwema wa mwanadamu ndiyo mazingatio ya kufuata. Mwisho mwema wa mwanadamu ndiyo mazingatio. Shekhe wangu ametoka Canada, anaifahamu New York kuna kijiji kinaitwa Brooklyn. Kijana mlevi analaaniwa msikitini, anamfuata imamu, anamwambia nataka kusilimu. Maamumu anamfukuza, lakini imamu akakubali, kampa mswaki, kaswaki, kampa kanzu, kaingia dini. Wanakwambia huyo mtu akufundishwa kuswali alijua kurukuu na kusujudu. La ajabu hata kutikisa mkono. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, kwenye sijida ya kwanza akakata roho. Mwisho wake ukoje? Ni mwema. Ninapokaa mimi jirani tu ya shangazi yake Elhabibi shekhe wangu Shekhe Abdul Hamid, Allah muhifadhi na amlinde, ampe furaha na amjaze watoto wengi sana watakaoitumikia dini, ila asimpe mke wa pili kwa sababu amemwoa mpwa wangu. Hii ina haki ya kuziwia kidogo, ataleta tabu sana. Najua hako watu wanamezea mezea mate na nini na nini, lakini tunafunga hapa. Hapa kuna kanisa linaitwa Kwa Nzoia. Elhaji namjua, anashushwa kwenye gari, ananikumbatia, shekhe, naumwa. Sasa waenda wapi? Mi naenda hapo kwenye maombi ya Allah. Basi twende kwanza nyumbani tunywe chai. Wanamchukua haraka haraka, anapandishwa kwenye maombi, anamkubali Yesu kama ni Mungu, anakata roho akiwa jukwani pale kwa Nzoi. Elhaji, mtu ametenda mema mengi, mwisho wake unakuwa ni mbaya. Vipenzi, siku namzika mama nakwenda kumaliza, nimefungua Facebook yangu kamkuta kuna shekhe ameanza, mimi ni shekhe maarufu Afrika nzima, mimi nimekwisha tembea Afrika nzima. Haya mambo ya kuzungumza kwenda huku kwenda huku kwenda huku, nilifata nasaha ya mwanangu Sheikh Kasim, aliniambia nisiyazungumzi hayo, lakini niliandika chini, nikamwambia huyo maarufu huna na hizo nchi hujafika. Sasa mimi kwa taarifa yako nimekwisha ingia Ikulu 32 Afrika na naonana na marais. Mbona sijiti maarufu? Mimi natafuta umaarufu kwa Mungu. Ni watu wangapi mbinguni hawajulikani, duniani wanajulikana? Kila mmoja anamsifu, wamjua shekhe fulani bwana, unamjua shekhe fulani yule wa Kenya, yule wa Tanzania, wallahi innahu min ahli taqwa hakadha. Wanasema Hajulikani kwa Mungu. Na ni mashehe wangapi hapa ardhini wanadhalilishwa, wanatukanwa, hali ya kuwa malaika na Allah wamekwisha waridhia. Huu ni ubinadamu. Nilipokosoa chini, kijana mmoja akaingia inbox akanambia, kwa mama yako kafiri, mbwa wewe, wivu mtupu unakuja. Nimalize, utanijaa wivu na mimi nimechukiwa na watu wa Ulaya, watu wa Marekani, mpaka baadhi ya watu wa Kanada, kwa sababu ya kupiga vita tu kitu kimoja. Waheshimiwe kwanza mashehe wa Burundi, ndio wamenisomesha, na wao hawataki, wanataka kung'ang'ania mashehe kutoka sijui Komoro, mashehe kutoka Mozambikano, mashehe kutoka wapi. Jamani, hatuwezi kuzungumza tukitoleana sitara, pengine msitutamani. Mwisho, hakuna shekhe asiyekuwa na adui, majini na watu. Hata mkwe wangu hapa ambaye nilimpa binti yetu na ana maadui, na wengine wananiombaga msaada ili tushirikiane kumtwanga. Hivi mtu mwenye elimu utamtwanga na mtwangio aina gani? Ukienda kwenye aya, huyu ni hafidhi al-Qur'an, atanitajia aya ya huku ili kwenda huku, hii ya huku iko hapa. Kwanza atanikosoa, hiyo aya umeisema hiyo katika sura Yusuf, shekhe umeikosea hiyo, haipo, sio Yusuf, iko Tauba. Si limekwisha. Lakini mwishoni amemtaja shekhe wake, halafu mimi namuona kama anampenda sana Imam Shafi. Huyu bwana anaweza kuwa ni Shafi'i huyu. Lakini kuwa Shafi'i si maulidi. Imam Shafi hakufanya maulidi. Anasema hivi Imam Shafi, adaya lahum fadlun alayya wa minnatun fa indi lahum shukrun ala naf'ihim liya fahumu kadawai washifau bimurrihi fala abada arrahmanu anni alaadiya. Hicho ndicho ninachokiomba. Maadui zangu wana mema wamenifanyia, na mie nina mema nimewafanyia. Wanastahiki kwangu shukrani kwa uadui wao kwangu. Wao ni kama dawa. Dawa ya malaria ni chungu, kunywa tu ili upone. Ponyo yake ni wewe kunywa ile dawa. Na muomba Mungu mwingi wa rehma asiniweke mbali na maadui. Nikimfuata shekhe vizuri, nina wasia wa mwisho. Binadamu, mambo ya mgongano baina ya mashehe na nini haya, msiwe mnayapandisha daraja, nyie mkahesabika kwamba mnazagaza ufisadi ardhini. Sikia, kaa kimya, usimchukie yule, naendelea kumtii shekhe wako. Na siku zote msilidharau kapu langu nililokuwa ninawabebea matunda kuyaleta humu msikitini, ati kwa sababu leo limekwisha oza lile kapo na nimejidanganya nikaleta parachichi zina wadudu. Heshimuni yale matunda niliyokuleteeni humo msikitini huko mwanzo, na achieni haya madudu niliyokuleteeni. Pengine sasa macho yangu tena hayaoni vizuri, utu uzima sikuiona hiyo parachichi au avocado kama imeoza. Heshimuni kapu langu hata kama limezeeka. Kun kasukuri ala dharai tasghi liwaswasati lqamari la kalghurab yutaridu ljiafa alhaqirata fi lhufar. Siku zote kuwa kama huyo ndege anaitwa eagle, anapaa angani, chini ameacha vitoto.
Anaviona vitoto, hata aje chui aje simba, anashuka, atapambana mpaka mwisho, kisha atarudi angani. Kule angani anafuata nini? Anakwenda kutazama haya mawingu yanapita usiku na huyu mwezi, kuna kitu vinazungumza nini? Maana yake mwanadamu unatakiwa utafute mambo yaliyokuwa ya muhimu ndiyo uzungumze. Nashukuru uongozi wa msikiti chini ya El Habibi Abu Eid sahibu miwani. Abu Eid ni kijana wangu, siko taarifa zinasema yeye ndo alimchagulia ndugu yake Sheikh Qasim mke, akamwambia oa mtoto mzuri mcha Mungu. Ziko kila wakala tu hizi. Kuna zingine tena zinabadilisha na kuna zingine, lakini masha Allah hakuna anayeweza kupingana na mimi kama Sheikh Qasim Al-Albani ni mmoja katika watu Allah amemruzuku kuwa na mke mwema. Hili twalizungumza tukiwa shambani, twalizungumza tukiwa porini, twalizungumza tukiwa tunaogelea, twalizungumza tukiwa tunaoga. Namwomba Mwenyezi Mungu awajalie wote wake wema. Kisha nimwombe Sheikh Abdul Hamid anikubalie nimwombee mkewe dua. Mwenyezi Mungu ampe maono, amthibitishe katika misimamo ya dini, amjalie azungumze Kiarabu, ampeleke katika hifadhi yake ya Qur'ani. Naona anakwenda vizuri, maana sasa hivi akiniandikia naona anagonga gonga Kiarabu na ananipiga baadhi ya aya. Zamani hakuwa hivyo. Ukipanda mti wenye matunda unakula matunda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama na alize na sahaba zake na Waislamu wazuri watakaopata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwawezesha kushikamana na kitabu cha Qur'ani na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama hadi mpaka siku hiyo ya Kiyama. Tumwomba Allah tujalie miongoni mwao kwa kauli na vitendo, na tuwe miongoni mwao insha Allah. Sheikh wangu Abdul Hamid hafidhahullah aliyazungumza mengi, na baba yangu kipenzi mzazi wangu, likitendeka jambo tunalipata kwa urahisi hata iwe kwa wakati gani. Naweza kusema baraka imeondoka katika mji wetu tukilinganisha katika zama huko za zamani za wazee wetu, na kukusudia wazee wetu na kusudia jili ya kina Fadilatu Sheikh almarhum Sheikh Yusuf rahimahullah, alikuwa Sheikh Rashid baba yangu amemtaja. Walikuwa wazee wengi wa kheri ambao tulikuwa tunahudhuria katika mihadhara yao na kupata faida. Huhusia utawagusi mashekhe kadhalika na nyinyi wasikia na wenye kusikiliza maudhui. Kabla ya kumalizia dakika zetu hizi chache, wanazuoni wanatuambia maneno yafuatayo: atawadhu tariqu lilmi walilmu sababu tawadhu. Hili ni jambo muhimu ambalo nimefuatilia sana kwa makini, mdogo wangu shekhe wangu Abdul Hamid analo, na kadhalika shekhe wangu Baba Idi, mzee wangu Mustafa, Sheikh Mustafa hafidhahullah, tunaongea sana kwa Facebook, lakini tulikuwa hatujakutana ana kwa ana. Neno hili wanazuoni kuzungumza kuwa atawadhu tariqu lilmi wal ilmu sababu tawadhu, ndio linasababisha tunafeli katika mji wetu huyu. Kuicisha bugufi, kujiweka chini, ndiyo sababu ya njia ya kufikia mafanikio ya ilmu. Na kadhalika alilmu sababu tawadhu, na ukiwa mwanazuoni mzuri lazima utakuwa na tawadhu, lazima utakuwa una tabia hiyo kuichisha bugufi, kujiweka chini, japokuwa unaweza kuwa una mengi, unawazidi wengi, lakini sio mtu wa kwenda kimbelembele, ni mtu mwenye tabia ya kujiweka chini. Hii ndio sifa katika sifa za wanazuoni waliokuwa wema. Wakaendelea wakatuambia wanazuoni hao ambao tunawategemea, lan tuhassila alilm illa bitawadhu, huwezi kufikia upeo wa kuwa mwanazuoni wa ilmu iliyokuwa nzuri isipokuwa kwa kupitia njia ya kujiweka chini. Wakasema wa idha taallamta wa kana ilmuka nafian, ikiwa kama Allah atakujalia kwa njia yoyote, sawa njia ya kuja msikitini kustami halaka tofauti, au kupitia njia za madaris kwenda kutafuta ilmu ya dini yako, ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wa idha taallamta wa kana ilmuka nafian, pindi Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kupata matunda mazuri, wanasema satatawadhu ma'an nas, lazima utakuwa ni mtu mwenye kutaamala watu kwa kuichisha ugufi. Utakuwa ni mtu mwenye kutaamu kwa unamjua huyu nitakwenda naye hivi, utakwenda naye hivi, utakwenda naye hivi. Utakuwa ni mtu mwenye kujitia chini. Falilmu sababu tawadhu, wadhalika yaqulu alulama min alamati anna alilma ghairu nafi', katika dalili za kumjua huyu mwanazuoni elimu yake haina manufaa na mujtama wetu au komunite yetu, an yakuna almutaallimu mutakabbira, awe mtu mwanazuoni mwenye kiburi na jeuri, ana likul, yani mimi ndio najua yote. Na hii baraka tumeikosa katika nchi yetu. Sidhani kama baadhi ya mashekhe, shekhe yuko tayari kumtafuta shekhe mwenzie katika baadhi ya masaili kwa ajili wasaidizane. Hili limekosekana nyumbani. Mimi najua yote, najua siwezi kubali kumtafuta Baba Idi, Sheikh Baba Idi anisaidie katika masaili ya aqida, au siko tayari kumtafuta Sheikh Abdul Hamid anisaidie katika masala ya usuli. Mimi nakusanya huku na huku, na hili limekosekana baraka linakuja kuangukia kwa nyinyi wenye kusikia, kuanza kuleta utata, nao vichipukizi vinaingia katika mitandao ya kupeperusha, likiegamia katika, tuchukue mfano katika Sheikh Baba Idi au Sheikh Qasim, na Sheikh Qasim au Baba Idi hana alaka nzuri labda na Sheikh Abdul Hamid au mimi, linaanza kupeperushwa matusi katika mitandao. Ndio maana unaona adabu imeondoka, ambayo matusi yanapeperushwa katika mji wetu huyu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ilmu inatafuta sehemu aina nyingi, yaweza kuwa katika njia ya madaris, yaweza katika njia za kuhudhuria halakati tofauti, yaweza katika kuwa njia za kwenye kuja kustami katika mashekhe wenu wazuri, kwa kuja kupata faida kwenu na kuandika kama jinsi mnavyofanya katika msikiti huu, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nafikiria kwanza mashekhe katika mji huyu tungeomba wawe na subra, wawe na tawadhu, wasiwe wenye haraka ya kutoa matusi na jazba. Ipo siku nakumbuka shekhe wangu Baba Idi aliwahi kusikia raddi yangu namfanyia mwenzangu, akawa ni mwenye kunihusia, kiambia Shaaban, mbona uko na jazba sana, unakwenda haraka haraka? Nikakaa chini, nilipotembelea maneno ilibidi nibadilike. Nikaona kama katika haya masuala ya mitandao yanaleta fitna kubwa sana. Alafu katika akhir zamani ambayo inasikitisha sana, watu ambao wanajiona kuwa wanajua na aliyakuwa wajui ndio wako vipaumbele, na wale ambao wanajua mashallah Wako na tawadhu, hawako kimbelembele. Kwa kumalizia kauli ya mwisho, ili nimpe shekhe maidani ya kufuta masail au masala ya waumini waliohudhuria. Ndugu zangu Waislamu, ilmu yetu ya dini sio kama ilmu zingine, ni ilmu pana sana, na kila mtu alijaliwa kuzama au kuchukua kile ambacho Allah amemwezesha. Si kila mtu mtampelekea, si kila mtu mtapeleka masala yenu yafutiwe. Hamtopeleka masala kumuuliza kila mtu. Watafuteni mashekhe ambao mnajua wamezamilia katika fani hizo, ndio mwaulize masaili ya kidini, kwa sababu masala ya dini yanahitaji taamiki iliyokuwa kubwa, uzamilio wa dalaili ambazo iliyokuwa kubwa. Namalizia maneno ya mshairi ambao huwa kila siku nasikia raha na faraja kuyasema mbele ya wenzangu mashekhe, japokuwa labda atakuwa nimeyasahau kidogo kidogo. Anasema Muhammad Ali ibn Sabban katika maneno yake anasema, inna mabadi au inna mabadia likulli ilmin au likulli fanni ashara, alhaddu walmawdu' thumma thamara wa nisba walismu alistimdad hukmu shari' masail walba'd bilba'd iktafa waman dara aljamiu haza sharafa. Kila mpangilio katika dini yetu hii una taasisi zake, una fondasio zake, una matunda yake. Unatakiwa ujue mabdaia yake, fondasio yake, matunda yake, mazao yake, faida yake, inatakiwa mukaddimati zake, inatakiwa ujue. Huwezi kuyajua isipokuwa bali wasogelea hawa mashekhe wetu wazuri wakusaidie kufuta masala. Lakini sikitiko, mnavamia wanafunzi ambao bado wanaanza kuwa wanatukana mashekhe, wanapeperusha, inazaa fitna. Unapita, nimeshatembea tu siku chache katika vigenge vigenge vya kahawa, unasikia watu wanakuwa hawana adabu na mashekhe. Huu shekhe huu unagombana gombana ovyo, una madili na nini, matusi yamekuwa mengi, kwa sababu kima ya nyinyi wenye kuuliza mnayapeleka maswala pahala pabaya, hamwasogelei wale ambao waliobebelea waliozamilia kukusaidieni. Alikuwa leo ndugu yangu ananambia, Sheikh Shaban, wallahi mimi usinambie, hutonidanganya. Anafuta kabisa maswala, namsikiliza zaidi ya kitabu Allahi wa sunna. Sitaki kusikia vingi, sitaki kusikia kaulu sahaba, sitaki kusikia tabiin, sitaki kusikia sasa. Namuuliza sasa, wewe utafahamu aje kitabu cha Allah na mafunzo ya mtume au sunna za mtume bila kupitia wale waliotutangulia kabla yetu waja wema? Alikataa. Hayo sitaki kusikia, mimi najua ni kitabu Allah na pamoja na hadithi za mtume. Basi usiniambie masahaba, usiniambie mnaikalia kuleta sijui salafu salih. Namuuliza nini maana salafu salih? Hajui, lakini mkakamavu. Hayo ndio matatizo ambayo tuko nayo. Nafikiria insha Allah, Allah atupe adabu, Allah atujalie ilmu hii ngali pana, tuhudhurie katika wale wanaotuzidi, tunyenyekee katika wale masaili ambayo tusidia, hata katika ndugu zangu masheikh, isiwe aibu mimi kumsogelea Sheikh Abdul Hamid, nisaidie katika masala, naona masala ya usul au masala ya fiqh, sijui kama nimeelewa. Sasa Sheikh nisaidie, nisione aibu kumtafuta Baba Idi, Sheikh nisaidie katika masala ya firqa, labda naweza kuwa nimeelewa. Hii ndio katika muamala walikuwa nao watu waliotangulia, na nyinyi pia kuwa na takdir na adabu katika mashekhe zenu ndio katika njia pekee ya kuleta baraka katika nchi yetu hii. Wallahi kuna tofauti iliyokuwa kubwa. Jili iliyotangulia wakati wa vigogo marhamu Sheikh Yusuf rahimahullah na wengine, palikuwa adabu, palikuwa fitna zilikuwa, fitna zilikuwa, husna zilikuwa, lakini si kama kipindi hichi. Kwa inshallah namalizia na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie, atufungulie milango ya ilmu na atujalie, atuwekee baraka, tupate ilmu na tuwe wenye kuifanyia tatbiki na matendo na kiigizo chema, na kwa yale ambayo tuliokosea katika siku zilizotangulia Allah atusamee na atujalie mwisho mwema na tupe akhlaq fadil za kuwa exemplar kwa nyinyi wenye kutusikiliza inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na alipe thawabu. Tumejongea kidogo mbali katika wakati.
Lakini tutoe uwanja wa maswali hata matatu, kisha tufike tunasali insha Allah. Naam, swali la kwanza, karibu Ustadh Alhabib Yahya,
Kufikisha masala yanayosafiri msikiti.
tafadhali.
Niko na swali moja swali lenyewe kusema kwamba kuna baadhi ya wasomi washika Uislamu kama mfano wa dini,
Kama mfano
washika Uislamu kama dini,
dini.
imani hiyo. Kuna baadhi ya shekhe wa mashekhe ni shekhe kwa kuwa yeye alisoma sharia au alisoma hadithi au tafsiri, lakini baada ya kupata kile cheti, ile shahada, basi yeye akuendelesha maji, mimi ni shekhe kila kitu, lakini maresearch au dawa yeye sijui tena, ile karatasi tayari nayo. Lakini kumbuka kwamba huu msikiti ni msikiti wa Sunna, na Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh wetu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, kwa kuwa yeye kwa fahamu yangu ndogo alikuwa ni mtu wa dini kama dini, sio kama dini, kwa sababu yeye ni mfanya dawa na kila siku akifanya kazi ya dawa basi muda mrefu, kwa sababu elimu inapokuwa pana, bila shaka itilafu sio kukosa, lakini inakuwa ni ndogo kwa kuwa elimu pana. Na itilafu ikitokea, wachuoni kama si mmoja, bila shaka huwa wanaelewana kwa rahisi. Kwa shekhe yeye ambaye ni shekhe kwa alisoma, lakini aendeleshi, afanye research, afanye bahthi. Sasa maamumu wanapochanganyikiwa, huyu shekhe afutu hivi, huyu shekhe afutu hivi, lakini katika hao ambao wanafutu kuna katika uwanja wa dawa hawapo, yani hawaonekani. Sio kusema alisoma, lakini sasa sisi nani katalaumika katika sisi maamuma kuwa na makundi fulani fulani na au shekhe kwa nini, yani mna sababu nani mpaka ndio swali langu.
Naam, naam.
Yani Uislamu kutokuwa na maamuma au kutokuwa na msimamo, ile ndio mataa, ndio mataa yenyewe haina mwanga
Kwanza shehe sio mpaka apate karatasi, sio kila mtu alipata karatasi anakuwa ni shehe.
ndio.
Mtu anaweza kuwa hana karatasi lakini shehe mzuri tu, akieneza zile kondisio za ushehe. Kwanza shehe inabidi elimu yako ionekane kwenye vitendo. Wa kam min mudda'i lilmashyakha, ni watu wangapi wanadai kama ni mashehe? Wa huwa fi naqsin min al-imani ma la ya'lamuhu illa Allah, na unakutana huyo kwenye imani ni mpungufu sana, upungufu ambao anaujua yeye mwenyewe Allah. Kwa hiyo haya maneno ya Ibn Taymiyyah yanaonyesha kwamba katika sharti za Sheikh inabidi uwe na imani, uweke elimu yako kwenye vitendo vyako. Hilo ni jambo. Ama hizo habari za wa maamuma kuchanganyikiwa, huyu anatuambia hivi, huyu anatuambia hivi, hawana bahthi, hawa shekhe wasomi. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man uftiya bifitya ghairi thabitin fa innama ithmuhu ala man aftahu, rawahu Ibn Majah. Mtu atakayepewa fatwa ambaye si sahihi, kosa ni kwa yule aliyempa fatwa. Kwa hiyo inabidi maamuma uwe na shekhe wako ambaye unamkubali imani, na akija mtu kumkhalifu usikubali ya kwake. Basi hizi habari za kusema mashehe tuchanganya, wewe unasema hivi, wewe unasema hivi, zinakwisha. Ibn Qudama kwenye Rawda An-Nadhir, ni mmoja katika ulama wakubwa, anasema kwamba inabidi mtu awe na shekhe wake mmoja ambaye atamwingia. Anasema wale wa elimu wanasema al-ammi muqallidun fi kulli shay'in illa fi ikhtiyari shaykhihi. Yaani ukiwa mtu wa kawaida au mtu wa kawaida, kila kitu inabidi uchukue kwa shekhe wako, isipokuwa labda kumtafuta huyo shehe wako. Unapotaka kumtafuta shehe wako ndio inabidi Na wewe mtafute sio kwa ushabiki au mtafute shekhe umemchunguza imani yake kwanza. Niwasomeeni kauli ya Ibrahimu an-Nakhai, mmoja katika tabiina wema, anasema wakati wa Mtume sallam, kunna la na'khudha min ahad, kunna la na'khudhu min ahad, hatta tulikuwa hatuchukui elimu kwa mtu yeyote mpaka nandhur, tumtazame, tumchunguze anakula vipi, anakunywa vipi, anaingia wapi, anatoka wapi. Yaani kwanza inabidi kwanza kumchunguza ana imani la kwanza, kisha ufike na ulizie ana elimu, ndio unachukua. Ukimpata shekhe hivyo wewe unachukua kauli zake, basi hapo unafanya tosheka, hakuna tena kusema mashehe wanatuchanganya.
Na Sheikh, hapo hapo kidogo, kwa maana hii tunajua kwamba wasomi ndio watengeneza nchi na wasomi hao ndio wanabomoa nchi. Imani Uislamu mashekhe walikuwa imara, lakini maamuma tunapata, lakini mashekhe walikuwa vibaya, tutaanza kugongana sisi maamuma ndio wanataa, sisi tuna giza, mashekhe wanataa tali kizinyuka tutajibuka nduga mibambazi mama mashekhe ndio na kazi nzito ya kutolea sisi ni vipofu hatuoni, lakini mashehe kama watu kwa imara bila shaka tutachanganyikiwa. Kwa hiyo kwa mimi naona kama ni lawama tu mashehe kusema mashehe ndio kuweka sawa.
Lawama sio mashehe, lawama ni nyinyi maamuma.
Hapa
Mbona mnachongesha mashehe? Mbona mnachongesha mashehe? Sasa maamuma anachukua hapa anapelekea shehe, wengine wanagombana. Kwani wote watu wa kawaida wakapigana, pakaja makhawarij wasema watu wakubali hao maswahaba hao ni wanapenda dunia, tunawakataa. Kama kisi unasikia kwenye ligala hao mashehe watu wakubali wakula mali za mayatima na nini. Wewe umeshuhudia kisa wakula mali ya yatima. Mbona mnachongesha mashehe? Inabidi mkae chini, mtulie, muwasikilize mashehe elimu yao. Sio unanukuu mawaidha wanampelekea shehe fulani amekukusudia wewe. Subhanallah, mpaka mtu mmoja ananifuata ananiambia bana, kuna shehe fulani nimekutana naye anasema wewe unamsema kwenye nani? Kwenye mawaidha yako. Mimi nishamsema shehe hapa kwa mwenzangu. Nimesema nani? Yeye hakuwa kwenye mawaidha. Wewe umempelekea. Sio mnatuchonganisha. Mnatupetepetesha basi inshallah tungine tuko swali. Barakallahu fik Ustaz Yahya. Swali naam.
Barakallahu fi ilmi.
Haya. Amin.
Nilikuwa na takriban maswali mawili. Je, katika dini hakuna swali lolote hakuna katika jambo lolote ambalo watu wakitofautiana, ima watu wakienda kinyume na hayo inabidi wahamane au inabidi wawe na mtazamo tofauti? Ima la pili,
Alishaeleweka la kwanza.
maana yake katika yale mambo ambayo katika misingi tukitofautiana inabidi tuhamane hayo katika dini hiyo hakuna.
Yapo masala ambayo tukitofautiana tuna amana, tunamtahadharisha ule mtu. Si Ibn Umar radhiallahu anhu ndo alisema alipoambiliwa kama kuna watu hapo Iraq wanapinga makadara, katika Sahihi Muslim hadithi ya mwanzo mwanzo, akasema watangazie kama mimi niko mbali na wao. Sasa kuna watu wanapinga dini baada ya kutengenezewa hoja kwa maksudi, unawatengenezea hoja wanakataa. Imam Shafi amedebate na mmoja katika watu wa bid'a hicho kipindi anaitwa Hafs ibn Ghiyath, akamuonyesha akida sahihi. Hiyo jamaa akakataa. Imam Shafi akasema huyu ni mubtadi, mtu wa bid'a. Kwa hiyo kuna wakati mtu anafanya bid'a kwa maksudi, kwanza hana elimu na unamnakisha, unamfikisha dalili, unaona kama anakaidika, kama vijana wetu wanakataa adhabu za kaburi. Tena mtu anakuambia hakuna adhabu kaburini, mtu anakuambia Masihi Dajjal sio kweli, hakusema kwenye Qur'ani. Mtu anakuambia mwanamke akiwa na hedhi anajuzu kufunga. Mtu anakuambia hizi aya za kumpiga mtu mzinifu mawe sio kweli, hakuna aya hata moja. Ile aya wasemaga imefutwa, sio kweli. Mambo mengi sana yameleta wa vijana ambao tumeshawasimamishia hoja na unampa na dalili, anakaidika kwa maksudi. Mtu anakuambia mimi sikubali sunna. Mbona Qur'ani inatuambia tukubali sunna? Hawa ni watu ambao inabidi Kuwatahadharisha na umma kuwajua. Lakini akiwa ni mtu ni shekhe, mashaallah, anajitahidi katika dini, anajulikana kwa uzuri, anatolea mawaidha, tulainisha roho zetu, tukamwona amepinda, tukamwona kwenye mambo mabaya, tunakosoa ni mambo mabaya, tunamuona, tunamnasihi, hatumtahadharishi. Naam.
Swali la pili, hivi misingi ya makundi na chimbuko lake?
Misingi ya makundi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema wasataftariku ummati ala 73 firqa, umati wangu watatofautiana kundi 73, mmoja ndio peponi, za kubakia 72 motoni. Hiyo ndio misingi ya makundi yote. Kisha ulama wakasema, je, hizo kundi 72 za upotovu zimeshaonekana? Kuna baadhi ya ulama wametakallaf, wamejiteza nguvu, wakajitahidi kusabia kundi zile 72, wakasema kwa majina yao, kwa majina yao, kwa majina yao kama zimekamilika. Lakini takallufu shadid, kwa sababu unakutana yeye alim anasabia kundi zingine, kisha kundi lake yeye ndio anasema kama ndio ile kundi la ambalo limeongoka. Sasa hiyo ni takallufu shadid, kujikalifisha. Lakini kauli sahihi ni kwamba hizo kundi pako misingi ya hizo kundi. Wakasema kundi sita ndio misingi ya kundi zote za upotovu, na Allah ndio anajua, je, hiyo idadi ishakamilika au haijakamilika. Ibn Taymiyyah amesema hivyo. Katika msingi wa kwanza, kama jinsi Abdullah ibn Mubarak alivyosema rahmatullahi alayhi, akasema mtu ambaye atawasifu na kuwaombea dua maswahaba wa Mtume amechomoka kwenye kundi la makhawarij. Sema makhawarij wenyewe wanakufurisha maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa msingi wa kwanza katika hizo kundi ni kundi la makhawarij. Akaendelea akasema mtu ambaye atakubali kwamba Allah alipanga makadara ametoka kwenye kundi la Al-Qadariyya, wale wenye kupinga makadara. Na ile kundi nyumbani unakutana watu wengi sana wanakataa makadara. Ukiambia Mungu alipanga makadara wanakataa, mpaka watu wakifasiri ile ule mukaddima wa man yudlilillahu fala hadiya la, mtu anaogopa, anasikia haya. Akasema Ibn Mubarak, mmoja katika vigogo ya ilmu ya hadithi, akasema na mtu ambaye atakubali kwamba atakubali ukhalifa wa watu wema Abubakar, Umar na Uthman na atakuwa huyo ametoka katika kundi la Mashia. Hili ni kundi lingine ndio misingi ya mama wa kundi ya upotovu. Akasema tena na mtu ambaye atakubali kwamba mwanadamu ana utashi, basi huyo ametoka katika kundi la Jabaria. Kuna watu ambao hasa wakubali kwamba mwanadamu anaweza kafanya analotaka, bali wanakwambia kwamba kila kitu Allah shaka kipanga. Haya yote ni makundi ambayo ni upotovu. Na kundi la mwisho, kundi la Mu'tazila. Mu'tazila ni kundi la logic, linatumia akili. Haya ndio misingi mama wa makundi ya upotovu kama alivyosema Ibn Mubarak. Kwa hiyo zingine ni matawi, kundi zote ni matawi yametoka katika hizi kundi. Hizi kundi ndio kundi mama. Sasa ulama wanakuambia katika zile kundi 72 ndio hizi zishaonekana. Zingine kama zitaonekanaga mwisho wa kiyama, kama zitaonekana nini? Kusema ujue kama ni kundi zote 72 zimeshaonekana, hilo jambo la Allah tabaraka taala ndio analijua zaidi. Tumalizie darasa la leo hapo, wakati umeenda mbali, na inshallah tutaendelea kesho darasa zetu. Tumombe Allah dua. Allahumma rabbana qsim lana min khashyatik, Allah tupe ucha Mungu, matahulu bihi bainana wa baina maasiyatik, utakaotuweka mbali na maasi yako, wa min ta'atika ma tuballighna bihi jannatak, Allah tupe ibada zitakazotufikisha kwenye pepo yako, wa min yaqini ma tuhawinu bihi alaina masaib ad-dunya, tupe vifua vipana na yaqini ambayo itatuonyesha matatizo ya dunia ni madogo. Mati'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, tuburudishe kwa masikio yetu, macho yetu, nguvu zetu tuzibakize mpaka tutakapokufa. Allahumma ja'alhu alwaritha minna, tupe warithi miongoni mwetu. Waj'al tha'rana ala man zalamana, mlipize kisasi atakayetudhulumu. Wansurna ala man adana, tunusuru zidi ya adui. Wala taj'al musibatana fi dinina, usijalie musiba katika dini yetu. Wala taj'al ad-dunya akbar hammina, usijalie dunia ndio ikawa hamu yetu kubwa. Wala mablagha ilmina, wala elimu yetu na fikra yetu kwa duniani. Wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina warhamna. Allah, kwa madhambi yetu simpi mtu akawa juu yetu, hatuogopi wala hana huruma na sisi akatutawala. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.